Swala la utumiaji wa pombe kali, hapana, hakuna evidence yoyote kwamba pombe kali inaweza ikazuia COVID-19. Hakuna evidence ya kisayansi. Naomba huo upotoshaji tuachane nao, na kama ni watoto au vijana wanajiengage kwamba akinywa pombe kali akidhani kwamba atazuia COVID, hiyo ni kujidanganya. Hakujawa na evidence kwamba ukinywa hiyo alcohol kali ikienda tumboni au kwenye mfumo wa ikazunguka kwenye damu itakuzuia wewe usiweze kupata COVID-19. Sisi tunaongozwa na sayansi. Sijawahi kuona journal yoyote, international journal, inayoonyesha kwamba utumiaji wa pombe kali unasaidia mtu yoyote kupunguza riski ya kupata COVID-19. Kwa hiyo mimi naona hiyo tu ni upotoshaji, na tuweze kuwaeleza vizuri wananchi kwamba waachane na hilo, watumie hizi njia zilizopo za kisayansi za kupunguza riski. Uvaaji wa barakoa, maji tiririka, epuka misongamano, na inapobidi kama una uwezo sanitize, basi ndio mambo ya msingi. Lakini pia fanya mazoezi ili uweze kuongeza kinga yako dhidi ya magonjwa yote pamoja na COVID-19. Hayo ndio yane at least yanaonyesha hiyo hali ya kukinga. Lakini nifafanue kitu kimoja. Kuna watu wanakuwa nadhani kwamba wanauliza, mbona mimi naweza nikatokea labda nilikuwa nauguza, sikuchukua tahadhari zozote na sikuugua. Kwa hiyo sina haja ya kuchukua kinga muda wote kwa sababu niliuguza, sikuugua mimi. Naomba niwaeleweshe kwamba katika kuugua kuna mambo matatu lazima yawepo, yana interact. Kwanza, kirusi chenyewe, aina ya kirusi unachopata, exposure ya wewe kwenye hicho kirusi au mdudu yoyote. Ya pili ni mazingira, environment iliyoko pale. Mtu ambaye yuko kwenye pale anakimbia na yule ambaye yuko hapa ni tofauti. Sawa? Kwa hiyo na time ya exposure, umekuwa exposed kwa muda gani? Lakini la tatu, wewe mwenyewe host, yani wewe ambako anakuja kulendi huyo mdudu, una kinga na vitu vingine vina determine wewe uweze kupata hiyo infection. Sasa hiyo Mungu katupa uwezo kwamba kila binadamu anatofautiana hizo factor tatu kwenye mwili wake, mazingira alionayo na dozi ya unayopata ya virus au mdudu yoyote. Niwaeleze hapa wote hapa tunaweza tukachoma hata sindano ya HIV wote hapa. Naweza kati ya watu wengine hapa naweza wasiugue. Hamjawahi kujiuliza hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kuna factor nyingi. Kwa hiyo usitambe sana kwamba mimi niliuguza, kwa hiyo sinahitaji kuchukua kinga, sikuugua, halafu kaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu kuna factor nyingi na hujui sasa ni lini factor yako hii moja itadominate mwili wako uweze kupata huo ugonjwa. Kwa hiyo the best way, tutumie njia za kisayansi zilizopo kuweza kujikinga kwa muda wote, kwa sababu hatujui hao players watatu lini mmoja anaweza kumzidi mwenzake, wewe ikakusababisha kupata matatizo. Kwa hiyo hilo la kwanza ningependa niwaelimishe sana ambao hawajasoma theory za disease causation. Kwa hiyo mnapoona hivyo mtu mwingine hakuugua, mwingine aliugua, kuna factor nyingi mziangalie hizo. Sio basi mimi sina haja bana, sina haja. Hapana, usifanye hivyo. Wananchi tunawapenda, tunapenda muishi maisha marefu, kwa hiyo tujitahidi kujikinga, lakini bila hofu yoyote.